Okay, bana, inakuwaje? Natumaini uko poa, uko mzima wa afya kabisa. Karibu katika kipindi chako pendwa cha CUC Show. Utakuwa na mimi hapa Mr. Fresh, tuko na mgeni hapa. Nakumbuka hii ni door to door. Tunawafuata watu ambao wanafanya vitu vikubwa na wako mtaani na wanapiga hela kama kawaida, si ndio? Niko na mgeni hapa, tunaenda kupiga naye swali mbili tatu, utamjua ni nani, anafanya nini, pia atakuelekeza alianzaanza vipi. Yo. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa, inakuwaje?
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Shwari?
Shwari shwari.
Wanakuita nani kwa watu ambao mara ya kwanza wanakusikia?
Okay, yeah, mimi naitwa Stone. Wengi wanapenda kuniita Stone Grapher.
Stone Grapher.
The man behind the camera.
Okay. Mnakaa nyuma ya kamera.
Yes, unajua mzee, masuala ma short short, mapicha, ma video.
Okay. Kwa nini ulijiwekea Grapher pale mbele? Stone. Kwa nini kutafuta jina jingine ukaamua kuweka Grapher?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza huwa napenda art.
Yes. Art, okay.
Yeah, nikisema napenda art na it means kwamba kwenye masuala ya production huwa napenda kila kitu kinachohusu production.
Okay.
Yeah, so nikaona kwa nini niweke Stone labda photographer. Nikiweka photographer so itakuwa kama nimejiwekea category fulani.
Au pixel. Au pixel.
Yeah. Au yeah. So niliona nikiweka graph, unajua grapher iko na ina mix. Iko na mix, iko kwenye video, iko kwenye picha, sijui kwenye masuala ya art, kuchora nini.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Siku za nyuma mimi nilikuwa nachora pia.
Kwa hiyo kumbe idea imetoka huko pia paka kuja kujiita Grapher.
Yeah. Yaani niseme grapher niliona niweke kiunganishi cha vyote. Yaani mtu akiona anajua kabisa huyu ni mtu ambaye yaani kwa mtu yoyote ambaye anajua production au anajua masuala art, akiona neno grapher mbele ya jina lote atakuwa anajua kabisa huyu mtu ni mtu ambaye anadili na vitu vyote kwenye production.
Yes. Okay. Okay. Sasa hivi kwa mtu haraka haraka ndo anasikia kwa mara ya kwanza, hivi hiki ni kipaji ama ni kitu tu naweza nikajifunza hata mimi nikajua?
Kuhusu masuala ya production,
Yes.
mimi naweza nikasema ni kipaji. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwenye kipaji kwa sababu cha kwanza mtu hawezi kufanya kitu kama ukipendi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na hususan kwenye masuala yetu sisi ya photographers, sijui video, yaani niseme masuala yote yanahusu art, sijui kufanya graphic designer hivyo.
Yeah.
Ni kazi ngumu sana tofauti na mtu ambaye yuko nje anapokuwa anaona, si unajua?
Ya akili kabisa.
Na ni kazi ambayo ina changamoto sana. Yaani kwa mtu ambaye niseme anaingia leo kwenye game anaweza kukutana na changamoto kubwa sana.
Yeah.
So ukija kuiweka kwamba ni kitu cha kujifunza, mimi sidhani. Kwa sababu nadhani mtu huwezi ukalast ukabalance hata miaka 6 huwezi.
Au ndo ile uwe na talent kwanza, alafu kisha kuwa na talent, ukishakipenda kile kitu ndo uanze kukifuatilia sasa kinahitaji nini na nini.
Yeah. Mimi nadhani ni talent.
Okay.
Kwa sababu mimi nikirudi nyuma huko way back, before kwa niseme before ya kuanza masuala haya production, kupiga picha, sijui nini, so nikirudi nyuma way back kabisa, nilikuwa napenda sana, yani nilikuwa niseme hata nikiwa niko mdogo nilikuwa nikiona kwa mfano mtu, nakumbuka sisi tunakuwa tunapiga zile picha za nega, yani nilikuwa nikiona huyo mtu anapiga, nilikuwa napenda sana, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kudadisi.
Kupiga picha ya. Yes. Yes.
Hivi anapigaje pigaje picha, tunapigwa picha, baadaye mnaletwa picha, mnakuta nyuma ina kitu.
Yeah, kabisa.
So nilikuwa najiuliza hivi inakuwaje kwaje. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea maybe nyumbani kuna shughuli au kuna issue yoyote, watu wa picha, nilikuwa ni mtu ambaye ni mdadisi sana, napenda kuangalia hivi.
Yeah.
Japo paka kufikia huko sasa, mwisho wa siku naamua kufanya kitu ambacho nakifanya ni kitu kupita picha sasa hivi.
Okay. Okay, mimi nataka tusiende mbali sana hapo hapo. Nataka tujue wewe ulijijuaje sasa kwamba wewe kwenye upande wa kupiga picha wewe ni mkali. Yaani ukasema sasa naamua kuingia miguu miwili kwenda kupiga picha. Na hii kupiga picha naweka uhakika kwamba hii ndo itanilisha. Yaani ulijijuaje juaje kama, kwa sababu kuna segment nyingi umezitamka, kuna graphics designer, kuna hiyo kupiga picha, lakini kuna videographer ambaye anashoot video.
Yeah.
Wewe ulijionaje hapo, ulijijuaje kama kwamba mimi nikikaa hii sehemu ya picha naua?
Cha kwanza kama nilivyosema mwanzo, kweli nilikuwa nafanya vitu vyote graphic design.
Yes.
Hata sasa hivi kwa mfano ikatokea nina jambo langu mwenyewe kwa mfano, alafu labda ni mtu wa design graphics yuko busy, na uwezo mwenyewe nikakaa kwenye mashine nikatengeneza kitu changu.
Unafanya pia. Okay.
Yeah, lakini naweza nikasema niliamua nidili sana kwenye picha maybe kwa sababu niliona kama mi napenda sana masuala ya picha.
Picha, okay.
Yaani nikizungumzia masuala ya picha sio nisemeje, Mimi kila sehemu ambapo naweza nikaenda au kila mtu ambaye naweza nikamuona mbele yangu, nikimwangalia tu hivi naweza nikajua huyu hapa kwenye picha anakaa.
Yes. Okay. Mimi nakaaje kwenye picha?
Yeah, yani nilijiona yeah, yani unajua kuna ile, ndio maana nasema hii, ndio maana nasema hii ni talent kwa sababu ni art.
Mimi nakaaje kwenye picha? Yeah. Okay.
Art ni mtu unakuwa una uwezo wa kukitengeneza kitu kutoka kwenye akili yako. Yani you can create something before huja, yani unatengeneza kitu akilini before huja, yeah, before huja kufanyia kazi, yeah.
Okay. Before hujakifanya. Okay.
So mimi niliona kwenye upande wa picha yani niko vizuri sana.
Uko vizuri sana. Of course kote
Japo hata kwenye video ukiniambia nikufanyie, kwa mfano uko na nyimbo nataka nifanyie kuifanyia kudraft na uwezo vizuri wa kudraft vizuri na ukapata kitu.
pia uko fresh. Of course kitu ambacho nimekipenda au wasikilizaji wanatakiwa wakijue, nimekipenda kitu ambacho umesema kwamba unaweza kuwa unafanya vitu vingi lakini una kitu chako main ambacho una uhakika nacho. Ila unaweza ukafanya vitu vingi ila main ipo. Sasa na ile vile vitu vingi vinakusaidia.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kuna kipindi ile main ina stuck mzee. Unakuta hamna deal za kupiga picha.
Yeah, ni kweli.
Kipindi umejiweka kwenye graphics unaweza ukapiga. Kwa hiyo ukijua hivyo, kwa hiyo mtu ana vijana sasa hivi wana akili kubwa of course. Akili ni bado kijana, damu ya moto, unakuwaje na kitu kimoja sasa?
Yeah, ni kweli.
Inakuwa mbaya sana. Of course turudi kwako. Nataka tujue pia wewe hii kazi ya kupiga picha umesema ulishaijua fresh, unapiga picha vizuri. Kuna vijana ambao wanatamani kujua kuhusiana na picha kwa sababu hii ni platform ya vijana na vijana wanajifunza. Kwa hiyo cha kwanza tunataka tujue kwamba vijana anawezaje kuanza au anatakiwa kuanza na nini? Mfano tukija kwenye upande wa kamera, aanze na kamera ngapi ambayo sio ya bei sana. Tunajua kijana akiwa anajitafuta kidogo uchumi napo unakuwaga kwa haraka haraka, mtu akiwa anaanza kupiga picha atakuwa atafute kiasi fulani, anunue kamera gani, lenzi gani, ili mfeve kwenye kupata kitu kizuri, ingawa hana hela nyingi sana.
Yeah, okay. Ukizungumzia kwanza kuhusu kwenye masuala ya production au masuala ya photograph au videograph.
Yes.
Kitu cha kwanza katika kwanza naweza nikasema katika kazi ambazo huwaga changamoto yake kwa mtu ambaye inaanza kuhusu vifaa, siwezi mimi nikaiweka sana kwenye changamoto, kwa sababu siku hizi watu wanafanya rental, kuna watu wapo kwa ajili ya kufanya rental, wanakodishia watu wa production kama madirekta wakubwa tu kama wakina Star, wakina nani, hao wote ukiangalia ni hawana vifaa vyao, na wanafanya ile ni kutokana na kwamba vifaa vinakuwa ni updated kila siku.
Okay. Wanakodisha. Yes. Yeah, wanakodi, yeah. Okay.
Yeah, so watu wanafanya rental. Kwa mtu ambaye anaanza graphics kwa masuala ya photograph sasa hivi au videograph, changamoto yake kubwa sana mimi siwezi nikaiweka kwenye vifaa, ni yeye tu kwamba ana utayari kiasi gani.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, yani atakuwa tayari kuweka muda kiasi gani, kwa sababu kwenye kila biashara au kwenye kila kazi ni lazima uwekeze, lazima iwe na cost.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Sasa katika uwekezaji kwenye kila kazi, kutokana na aina ya kazi, kuna mwingine atataka uwekeze pesa, kuna mwingine atataka uwekeze muda sana.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza nikasema kwenye kazi zetu hizi sana sana ndio uwekeze muda. Halafu sasa na kwa sasa hivi sasa unajua photographer ni wengi sana, videographer, ukienda huko unakutana ya.
Sana. Yeah.
Kwa sasa hivi changamoto pia imekuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wamekuwa ni wengi, naweza kusema competition imekuwa ni kubwa zaidi.
Kubwa.
Yeah. So mtu inabidi uwekeze muda lakini pia uwe mbunifu.
Mbunifu pia.
Yeah. Yaani it means mtu leo hii wewe ndo unaanza, inabidi umpe sababu mteja ambayo kufanye kwa nini aje kwako.
Tunaendelea hapa na interview yetu, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja tu kwa wale watu ambao wanafuatilia CUC Show. Nataka niwakumbushe kwa wale vijana ambao wako na mageto wanaita vyumba vya kuishi. Sehemu ni moja tu ambayo unaweza ukapata decoration kali, unaweza ukapata furniture kali. Pale panaitwa Selene Design and Decor. Inapatikana Mbezi Beach, kituoni Goigi pale. Ukishuka tu Goigi upande wa pili utakutana nayo. Nadhani utaenjoy na utakuja kuniambia hapa, mwanangu ulitupa kodi ya muhimu sana. Kwa bana, mimi nataka tuje tuiongelee. Unajua sasa hivi utandawazi umebadilika.
Yes.
Pia tumetoka zamani kule na sasa hivi tulipo ni tofauti. Wewe hii masuala ya digital imekusaidia nini? Zamani picha tulikuwaga hatujazoea picha tunatumia kwenye simu. Zamani tulikuwa wanasafisha sijui na nini.
Yeah, ilikuwa na masuala ya
Hata pia kamera za zamani zilikuwa na utofauti kidogo. Sasa mimi nataka tuiongelee digital, ulimwengu tuliopo sasa hivi. Wewe umekusaidiaje katika hiyo biashara yako ya upigaji picha?
Yeah, okay.
Na naweza nikasema
Yes.
masuala ya digital yamesaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Na ukiangalia kwa sababu utandawazi kadri unavyozidi kukua, simu pia zinaongezeka, zinakuwa nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukija kwenye masuala yetu ya kwetu sisi sasa ya masuala ya picha, kwa sababu watu wanapiga picha ili wapost.
Ndio. Okay.
Sasa mtu kadri simu zinazidi kuongezeka, kwa hiyo lazima watu wapige picha wapost. Tofauti na siku za nyuma mtu anapiga picha maybe anakuwa nayo tu nyumbani au kwenye album ya.
Waposti. Yeah.
Kwa hiyo nasema digital imetusaidia ukiachana na masuala uposti watu inamaanisha kuongezeko la wateja sasa. Pia kwenye masuala yetu ya programs ambazo tunazitumia kwenye masuala ya editing.
Okay. AI pia inakusupport nini katika kupiga picha?
Ya AI kwa asilimia kubwa inasaidia japo
Au ndo kwa sababu bongo yetu AI bado haijaikechi vizuri?
AI. No, ipo, lakini ni kwa sababu tu unajua ina gharama.
Yeah.
Ndio maana hata ukiangalia masuala ya Photoshop yana gharama sana.
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa sababu AI ni unalipia, unajua. Kwa mwezi nadhani unalipia kama dola 200 kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah, unalipia. Kwa ukija kwetu sisi pia imetusaidia kwa mfano kama hivyo, kutokana na AI inarahisisha pia kwenye upande wa editing.
Okay.
Lakini kwa asilimia kubwa nina imani kwamba Bongo sio photographers wengi wanatumia.
Okay.
Na hiyo ni kutokana tu na maisha yetu. Sababu unajua Bongo hawaamini sana. Yaani hawaamini sana kwenye photography. Yaani mtu swala la photography
Okay. Alichukulia kawaida.
hawalichukulii kama kazi, yani wanaona kama, yani mzima wanachukulia poa.
Yaani kama kijana anacheza tu.
Yani unajua Bongo asilimia kubwa watu wanachukulia poa. Yani watu ambao wako serious ni wachache sana. Ila Bongo ni wanachukulia poa sana, yani serious kwenye masuala ya extra production ya sijui video sijui nini, mtu anaona.
Yeah, kweli. Okay. Okay.
Ukienda sehemu nyingine watu wanadharau, unajua mtu anaweza akadharau, photographer anaona kama wewe unafanya kazi. Lakini watu ni hawaelewi kwamba kumbe hii ni kazi ambayo tena ni kazi moja ambayo ina uwekezaji mkubwa sana unahitaji.
Mkubwa sana. Yeah, kabisa.
Maybe unaweza kusema kuliko kazi nyingi sana hapa Bongo.
Yeah, kabisa. Of course mimi na kusupport kwa hilo kwa sababu najua hicho kipengele kwamba ili uwe photographer mzuri pia lazima unatoa vitu vizuri.
Yeah.
Ili utoe vitu vizuri lazima uwe na vifaa vizuri ambavyo vitakusaidia kutoa hivyo vitu vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri, lakini pia nishawahi kushuhudia watu wanasafiri sana kwenda kupiga picha nje, kupiga na nini na nini na nini hivyo. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinawafavor watu wengi, ila ingawa watu huwa hawajui. Unajua sisi wabongo tulivyo, na hiyo ni bongo tu, sio kwamba nchi za nje. Nchi za nje hawako hivyo.
Yeah, nchi za nje, yeah.
Yeah, bongo tuna tabia moja ya kuchukulia kitu kawaida.
Yeah, Bongo tunachukulia poa sana.
Na sana sana mtu akiwa anaanza anachukulia kawaida, ila mpaka atakapoanza kuonekana juu ndio nao utaanza kusema kumbe kweli hiki kitu kinalipa.
Yeah.
Of course, kabla ya kwenda hapo nataka tu niwakumbushe watu ambao wanatufuatilia kupitia CUC Show. Usikute wewe hapo ni mpiga picha na unatamani ukapige picha nje. Usafiri huko ukapige picha nje. Alafu unakuta umekaa pale una passport. Uelewe unaendaendaje. Sasa nataka nikupe mchongo mmoja. Hawa wanaitwa O&S Consulting. Kwa hiyo hawa bana wanakuandalia visa, wanakutengenezea kila kitu. Lakini kuna watu ambao mko nje ya nchi mnatamani kuja hapa Tanzania, Dar es Salaam kuishi. Mnaishije sasa bila permit? Kwa hiyo nakushauri tu uende pale Instagram uandike ONS Consulting, then utaona huduma zote ambazo wanazitoa. Utakuja kunishukuru baadaye. Popote ambapo ulipo wanafanya kazi. Kwa hiyo ni wewe ni kuzingatia tu muda wako kuwatafuta pale Instagram na kufanya mambo yote yakae sawa. Tuendelee hapa Stone. Nataka tumalizie na vijana hapa kwa sababu vijana wanatufuatilia. Tuambie kuhusiana na hii industry ya picha sasa, kwamba picha nzuri inatakiwa nizingatie nini? Yaani kuna vipengele tu vichache ambavyo ni main kwamba bana natakiwa nihakikishe nimeseti hiki vizuri na hiki vizuri. Ni vitu gani? Nataka tu vitu ambavyo ni vitatu tu ambavyo ni main kwa mpiga picha ambaye anatufuatilia aweze kujua kwamba na bana natakiwa nihakikishe hiki kitu kiko vizuri na hiki na hiki ndio niweze kupata picha nzuri.
Yeah, okay. Kwenye masuala ya picha, tukiachana na swala la kwanza, tukiachana na swala la kwamba kuwa na vifaa ambavyo ni bora, yani kamera ambazo ni bora zenye ukubwa ambao ni mzuri.
Yeah. Ndio.
Tukiachana na hilo, na mimi naweza nikasema ni camera setting kulingana na mazingira ambayo mtu unakuwa upo, pia na light.
Okay.
Ya light setting kwamba unatumia light ngapi na uko maeneo gani na ni wakati gani.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya, kwa hiyo vitu vitatu ni hivyo, zingatia. Yaani hata uwe na kamera ndogo kiasi gani, Lakini ukiwa umeweka settings zako vizuri kulingana na sehemu ambayo unapiga picha zako au unashoot video yako, alafu pia light setup yako, na I mean zile taa, nadhani kwa photographers wanaelewa, I mean zile taa ambazo zinakuwa pembeni kwa ajili ya picha, ni namna gani ambavyo umeiset.
Okay. Unapiga picha. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hivyo ndio vitu muhimu.
Okay. Vitu muhimu.
Yeah, japo lingine ni kamera ambayo ni standard, yeah, kamera ambayo ni nzuri kubwa vizuri, lakini hiyo haikuzuii wewe kupata picha nzuri.
Camera setting zile. Yeah, okay. Oh. Okay.
Yeah, yani hiyo itakuzuia tu, yani niseme labda niwaambie kitu kimoja hapa tunapozungumzia ubora wa kamera au ukubwa wa kamera ni hivyo.
Ndio.
Tunapozungumzia ubora wa kamera au ukubwa wa kamera, haina maana mtu unaweza ukapata picha mbaya.
Okay.
Hapana. Picha nzuri unaweza ukaipata hata kwenye kamera ndogo, lakini utofauti wake nitakuwa megapixel za picha.
Okay. Oh.
Yani sio naweza nikasemeje, picha itadumu kwa muda gani bila kufifia.
Okay.
Yeah.
Kumbe kule kufifia kwa picha huwa ni megapixel.
Yeah, ni megapixel ambazo ziko moja kwa moja kwenye kutokana na kamera.
Na kwenye upande wa video vivyo hivyo, eh?
Yeah, hata video pia.
Okay.
Japo yeah, hata lakini nadhani hata video. Yeah, kwa sababu unavyoikopi mara kwa mara quality inazidi kupungua, yeah.
Yes. Mara kwa mara. Okay.
Lakini kuna kamera fulani ambazo ukizitumia hata kushoot video unaweza ukajikuta umeikopi mara kadhaa, lakini video ukiangalia unaona bado kama iko vizuri.
Yeah, kweli.
Kwa ukiachana na huo ukubwa nanilia, hata kamera inaweza ikawa iko ndogo, lakini sasa inabidi ni mtu ambaye ujue kubadilika kulingana na mazingira.
Okay.
Kwa mfano, uko na kamera ambayo ni ndogo, huwezi ukaweka setting ambazo unazitumia kwenye kamera kubwa, haiwezi kukupa matokeo mazuri.
Okay. Ndio. Okay. Mazuri.
Kwa hiyo inabidi uweke setting kulingana na ukubwa wa kamera yako.
Okay.
Muhimu zaidi ni kuzingatia light. Mimi naamini sana kwenye upande wa light setting kwa asilimia kubwa.
Okay.
Yeah, light setting.
Zina support kwa some fulani.
Yeah, kwa light setting ni nzuri zaidi. Yaani hata ungekuwa na kamera gani lakini ukaweka kuweka. Yaani at least jitahidi uwe na kamera ndogo lakini upate hata light tatu.
Oh, zina support.
Yeah, upate hata light tatu.
Wow.
Yeah.
Kitu kizuri sana.
Wanaelewa nikisema light, yani kama ni speed light au kama ni Godox ile zikiwa mbili at least.
Inakuwa inapendeza.
Yeah, hiyo inaweza kukusaidia wewe ukapata picha nzuri japo na kamera ndogo, sema megapixel zake ndio zitakuwa ziko chache.
Yeah. Okay.
Mimi ukiingia kwenye page yangu nina picha, yani nikikuonyesha picha zangu za mwanzoni mwanzoni nilitumiaga ni kamera Nikon F300 na 100, kama unaifahamu Nikon F3 na 100 ni ndogo kabisa.
Ndio. Niko. Yeah.
Alafu kipindi hicho nakumbuka nilikuwa sina Godox wala nilikuwa na speed light tu, hizi zinaitwa T800 kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, hizi za betri fulani hizi za kuchaji.
Na kucharge, yes.
Yeah, lakini zile picha sema tu nina picha nyingi sana kwenye page mpaka uzipate uzipate chini.
Mpaka ukazipate inakuwa muda.
Lakini zile picha hata leo hii niamini mimi, ukizichukua zile picha nikakuwekea hapo bila kukuambia nimetumia kamera gani,
Yeah. Okay.
nikakuuliza nimetumia kamera gani, huwezi ukajua.
Huwezi kujua.
Unaweza kusema labda nimetumia si kamera gani kubwa, lakini ndio sio hivyo. Nilikuwa na speed light moja, lakini setting nimeweka setting nzuri sana kiasi kwamba picha zilikuwa
Okay. Bana, nadhani vijana ambao wanatufuatilia kupitia CUC Show wanaelewa vizuri sana, na kama wewe ambaye ulitamani kujifunza kuwa kameramani, upige picha, sio kupiga picha kwa sifa eti unapiga tu picha, no, upige picha na picha ikupe pesa. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha msingi sana. Kwa hiyo kwa wewe kijana, nadhani darasa umelipata hapa na umejifunza kabisa, unaweza ukaanza, na umetushauri kitu kizuri sana, sio lazima uwe na vifaa. Vifaa vipo kila kona sasa hivi.
Yeah, sio lazima kuwa na vifaa. Watu wanafanya rental sasa hivi, ukienda Sinza, Mwenge, unakuta sehemu rental fulani.
Yes. Kila sehemu, yeah.
Ni wewe tu, yeah, tafuta wateja and then ni tafuta wateja, pia jitahidi kuwa mbunifu.
Ni wewe kutafuta wateja tu. Okay.
Ndio maana mimi nimesema muhimu sana la kuzingatia ni kwamba usifanye picha au usifanye masuala ya production kana kwamba kwa sababu umekosa kazi za kufanya ndio ukajifunza uje ufanye.
Okay. Yeah.
Na mimi ndugu yangu hautaweza.
Kabisa. Ipe kipaumbele pia.
Yeah, so it means fanya kwa kupenda. Mimi napenda sana photographers.
Okay.
Yeah, napenda sana. Mimi kuna muda naweza nikawa nimetulia. Yaani kwa mfano naweza nikawa nimetulia, kwa mfano kuna muda sina kazi, nimemaliza labda kazi za watu zote.
Yeah.
Ikapita siku moja, siku ya pili sijaedit chochote. Naweza nikarudi kwenye material yangu ya nyuma.
Ukaanza kuchukua material work edit.
Nikaanza kuchukua nikaanza kupika. Yaani napenda yani.
Yeah, of course ni kitu kizuri.
So yeah,
Kwa hiyo mtu anatakiwa apende kitu ambacho anataka kukifanya.
penda.
Penda kwa sababu mimi nina imani baada ya miaka kadhaa huko wenyewe tutafika level za wenzetu wa Niger.
Yes. Kabisa.
Yeah, Nigeria wanapiga picha sometimes picha moja mpaka dola 50 nadhani picha moja.
Du.
Pakeji zao sasa zingine. Kwa wa Nigeria ambao wako Canada. Yani nilikuwa na bosi wangu mmoja Canada, alikuwa ananiambia vile wanafanya kazi kule.
Yes.
Canada wa Nigeria wanapiga picha 4 kwa dola 200. Sasa dola 200 ukiangalia ni kama 400,000 500,000 hivi.
Okay. Ah, inacheza. Alafu pia Canada nimeona pia kuna soko kubwa sana upande wa Canada, lakini mfano kwa watu ambao wanafanya fanya music hawa watu, yani tuseme mtu ana studio anafanya production, au mtu kama wewe unapiga picha.
Yeah, na ni kwa masaa. Yeah.
Kwa upande wa Canada, mfano kwa watu ambao wanatengeneza content wanazishuti mtandaoni, wana nafasi kubwa sana. Watu ambao wana studio kama wewe wanapata kwa sababu wenyewe wanakuwa wanachaji kwa masaa.
Yeah, okay.
Yaani saa fulani likipita pesa, saa fulani pesa, sio ile kama si tumetoana tu tumepelekana tukatoana jioni.
Yeah, kwa masaa. Yeah, sasa mtu unaweza mkaenda hata masaa 5 sijui hapo mtu unakuja unapewa laki sijui yeah.
Laki ile ile, lakini wenzao wanachaji kwa masaa. Masaa yakipita, kama alikuwa hana ratiba na wewe, anaondoka anaenda kufanya kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo Canada kuna uwanja fulani mpana sana katika hizi vitu tunavyovifanya.
Alafu kule wengi sana Nigeria wengi wako kule sana.
Wako kule, yes.
Asilimia kubwa, yeah.
Yeah.
So na mwenyewe natamani siku moja na sisi tuje tufikie hizo level.
Yeah, kabisa.
So ni ile tu kwamba ukifanya kitu kwa kupenda, ukiwa mbunifu vizuri, tubuni wewe usichoke.
Yeah, kitu kizuri sana.
Tutafika hizo level.
Of course.
Tunataka yeah. Kitu sometimes.
Of course bana, nimependa sana interview yako ya leo, watu wamepata elimu, lakini waambie pia kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupataje, lakini pia kama uko wazi kuwawekea zile nani bei zako kwa ajili ya kupiga picha, labda kuna wateja waruhusi wanakusikiliza hapo, sio mbaya pia ukawaachia ujumbe hapa.
Yeah. Jamani, hii ni bongo hii, tusije tukakimbiza wateja.
Ukawakimbiza. Maana unaweza ukamwambia
Yeah, mtu anaweza nikataja bei hapa akaona asikutafuta.
sio kweli, alafu kumbe kuna watu wanapiga picha za ajabu.
So wewe ndugu yangu, kama unataka kuja, wewe njoo.
Yes, kabisa.
We will negotiate.
Yes, wow.
Yeah. Mimi kwenye mitandao ni Stone Grapher.
Yeah.
Yeah, na Stone Grapher pia na Stone Grapher Company.
Okay.
Yeah, na page mbili.
Yes.
Hiyo nyingine iko ka as a company, alafu nyingine ni my personal.
Ilianza my personal, ndio your personal ndio ilianza.
Yeah. Personal.
Lazima ianze kwa sababu ulipokuwa unaanza kufikiria kampuni.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni Stone Grapher, unaandika tu Stone Grapher then ukiandika tu Bongo niko mimi peke yangu.
Okay.
Yaani ukiandika tu Stone pale lazima ije pale juu.
Peke yako. Nakuja.
Yeah.
Bana, jambo zuri sana na mimi nashukuru sana kwa muda wako. Labda kama kuna jambo la mwisho ambalo unataka kuachia vijana, unaweza ukawaambia chochote tukamaliza show yetu.
Yeah. Mimi cha kwangu cha kuambia ni kwamba tu tusikate tamaa.
Wow.
Never give up.
Kabisa.
Cha msingi face your dream.
Wow.
Wanasema chase.
Chess.
Yeah.
Of course zinaweza zikaendana.
Kiingereza.
First dream, yani kama anaziona sisi hapa dream.
Yeah.
Unajua sometimes unaweza ukamlazimisha mtu neno fulani afu likakaa na likaeleweka.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo ni kutokukata tamaa tu.
Yeah, of course.
Pambaneni jamani.
Yeah.
Penda photographers kama mimi ninavyoipenda.
Kabisa.
Yeah, ukifanya hivyo ukate tamaa.
Of course unaona kuna t-shirt.
Yeah.
Huu unaitwa uwekezaji, unaitwa blandi.
Yeah, tunajua.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Poa sana.
Yeah, see you next time. Tukikutana tena nadhani tutakuwa na nondo zingine kwa ajili ya vijana.
Yeah. Haina ndio uje sasa hapa na upige picha hapo. Vivu sana, huna hata picha za story.
Kwanza hata picha za posta sina, sijui madirector zangu huko wananiangaliaga tu, sijui tunaikaje posta bana.
Yeah.
Mimi nitakuja of course, na nitakuwa kama of course, nitakuwa kama wanasemaga chambo.
Yeah, wewe njoo. Wewe ni hapa nyumbani ndugu yangu. Yeah.
Nitakuwa chambo ili wengine wafike. Bana, shukrani sana.
Poa kaka.
Yeah, see you next time. Yeah, ulikuwa na mimi Mr.
Okay.
Fresh kwenye CUC Show. Usiache kutufuatilia kwa more interview hapa hapa CUC Show. Yo, that was our time.